Hapa niko na Masifa Entertainment na pia Alobo Vibe tumehusika mahali hapa. Na leo tuko na bimdada hapa kwenye Talent HQ Listening Party ambayo ni ya wazee wazima. Na leo tuko na bimdada Edwin nani vile tena?
Edwin Makaya.
Edwin Makaya tupo naye hapa. So labda dada Edwin, ni mambo gani ambayo wewe unahisi kwamba na ile thamani ambayo amekupa Talent Music ni ipi kwa rank yako wewe?
Thamani ambayo naweza nikasema wamenipa ni ile ya kunifikishia mwaliko ili niwepo kwenye nani yao, kwenye sherehe yao. Ndio naweza nikasema ni thamani kubwa ambayo wamenipa.
Okay, lakini pia katika yale yote ambayo ameweza kwenda kuendeka kule mbali, labda niulize swali la kichokozi sana. Kati ya Rocky Nation na mzee mzima Special Boy, yupo namzimikia hapo kati?
Wote, kwa sababu wote ni watu ambao nazoeana nao. Yeah.
Wote ni watu ambao nawazoeana nao, au sio?
Ndio. Ndio.
Na labda ikitokea nafasi, fursa ya track katika hii EP yao, labda ni track ambayo utaweza kwenda kuikubali, unaweza ukakubali kufanya nao remix?
Kufanya nao remix naweza nikafanya.
Yeah. Na labda matarajio yako mle katika flow zako ni ipi unaitarajia kuwa kubwa kuliko?
Mimi sijajua hadi ipite kwanza ndo tutajua nini kubwa na nini ndogo hapo.
Labda outfit leo kahusika nani kukuchora?
Kunichora kivipi?
Kimavazi, style nzima hizi.
Mimi sijawahi kupangiliwa na mtu kuvaa, ila tu akili yangu ndio inanitumaga nivae hivi basi na navaa hivi.
Okay. Labda tuanze chini huko shilingi ngapi? Maana leo umekuwa mrefu kuliko wote hapa.
Yaani tofauti na kiato kirefu, mimi ni mrefu tu. Ya, mimi ni mrefu kukuzidi.
Anyway, lakini twende kwa haraka haraka sana. Shilingi ngapi imekosti hapo?
Kiato ni 2000.
Kiatu 2000. Edwin leo kuvaa 2000. Nyie mko serious? Edwin kuvaa
Ah, nini we? Kiato 2000.
2000. Okay, labda nywele huko ndani huko juu huko, kama mlima Twiga.
Nywele 1500.
Huyu kijana yuko serious jamani.
1500.
T-shirt shilingi ngapi?
T-shirt hii hapa. Hii hapa yani imekuja sare na suruali yake.
Jumla yake imekosti shilingi ngapi?
500.
500. Mimi ninachokifanya ni kuongeza sifuri nyuma. Kwa hiyo jamani, mlioko kwenye comment huko, naomba kila mtu anaongeza sifuri kwa kila bei ambayo ameitaja hapa. Ndio ujanja na wapa huo. Anyway, labda tusikupotezee time sana, tusikupondee muda. Labda ni mangapi ambayo sasa hivi wewe umejiandaa nayo kwa mwaka huu?
Ni mengi endapo Mungu atatuweka na uzima.
Kundi yetu kule inaendelea vizuri?
Ndiyo inaendelea vizuri, sema mimi ndo nilikuwa kama ninaistopisha kidogo kwa safari zangu 1 2 3. Lakini inaendelea vizuri.
Labda manufaa ya safari kule yamekuwa ni ya kiasi gani?
Yalikuwa ni mazuri kwa sababu chochote ambacho nilikitembelea kimepitika vizuri.
Labda makubwa ambayo unaweza kutujuza kule yalikuwa ni gani ambayo umeenda kuwafanya kule?
Mi Kongo nilikuwa nafuatia, kwanza tuseme kwa upande wa Kongo, nilifuatia mambo yangu fulani. Kuna issue fulani tulikuwa tunaziendea na baba yangu kuhusiana na mambo ya uwanja. Ikafika hatua mimi kufanya show kule na wakina Wizgenge. Ndio. Ila nilivyotoka kule nikapata tenda fulani ya movie na msanii fulani Pichen akanipigia simu nahitajika Dar es Salaam. Location yetu ilikuwa pale Tandale. Na pale nilifika nikamaliza location nikarudi, sijakawia sana, nifanya tu wiki moja nikafanya kama kuwahi kwa sababu ya sikukuu nani happy birthday ya shemeji yangu ilikuwa jana. Ya ikatakiwa mimi nikutanie kwenye hiyo sherehe.
Na labda pia kwa issue zima za kimziki kule, umeonaje mziki wa kule na wa hapa mahomu uko vipi?
Mziki wa wapi?
Wa kule Kongo ulipokuwepo.
Upo sawa.
Labda kwa namna ambavyo mziki hapo unavyokubalika, je, na kule ndivyo unavyokubalika?
Kwanza naweza nikasema mziki wa hapa unakubalika sana Kongo kuliko hapa. Ndio.
Labda ushauri wako kwa wasanii wa hapa mahome ni upi ili tusipondee muda sana hapa?
Naweza nikatoa ushauri tu kwa wasanii wa hapa, kiburi tu ndo wapunguze, kwa sababu nilivyoona wasanii wa Kongo ni watu ambao wapo peace sana. Yaani hapa tu kiburi wapunguze, dharau nini? Yaani unafika kumdharau mwenzako umzidi chochote kile, ila unaweka tu ile dharau ili mradi tu uonekane na wewe una dharau. Ndio naweza nikasema waache.
Umeonekana leo karibu na Avri. Hii ikoje mama? Ukaribu ni ule ule au?
Amna, Avro Simba si ni mtu ambaye tuna ukaribu naye tu wa mazoea. Yeye ni msanii, mimi ni msanii.
Au yeye ndio ule DX aliyeimbwa mle ndani?
Amna. Yaani tunapangwa. Ya mimi nimewekwa sehemu ila mimi ndo nimetangulia alafu akafuatia yeye.
Okay. Labda tusikupotezee time sana, tukuache ukaenjoy flavor humo ndani.
Asante.